Kwenye mshahara, kwamba yule sasa naye anatakiwa kisheria kuwasilisha, kurejesha kiasi kisichopungua 100,000 kwa mwezi. Yaani yule ambaye hayupo katika ajira rasmi, ana shughuli zake, amejiajiri, siku hizi wanaitwa wajasiriamali, na yeye pia sheria haijamsahau, imemtendea haki kwamba na yeye imempa fursa ya kurejesha kiasi cha mkopo aliyokopa kwa kiasi kisichopungua 100,000 kwa mwezi ili aweze kukamilisha hilo. Lakini pia sheria tofauti kidogo na zamani imerekebisha kidogo kipindi cha matarajio, kinaitwa grace period. Ilikuwa siku za nyuma, ilikuwa tangu unapomaliza masomo yako, unapohitimu, ilikuwa unapewa miezi 12. Baada ya miezi 12 unatarajiwa uanze kurejesha. Maanake ni kwamba hakuwezi kutokea tozo lolote katika kipindi cha miezi 12. Lakini sasa kwa sheria hii mpya imetanua kipindi hiki, itakuwa ni miezi 24. Maana yake ni kwamba kama mtu anahitimu atasubiriwa kwa angalau miaka 2 ndio aanze kurejesha, yule ambaye hajapata kazi. Lakini ikiwa atapata kazi kabla, ataweza kuanza kurejesha. Na ili kusema kweli, kama nilivyosema mwanzo, lazima tuwashukuru sana wadau, hasa waheshimiwa wabunge walitushauri sana katika eneo hili kwa kutambua kwamba kwa sasa wahitimu wetu inawachukua muda kuwa katika shughuli rasmi, kupata kazi na kuajiriwa. Kwa hivyo wakadhani kwamba ni busara kuwe na kipindi kinachotosha kwa mtu kujiandaa ili aweze kurejesha kiasi alichodaiwa. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo tulifikiri kwamba tuzungumze na nyinyi kuhusu wajibu wa sheria. Kwa hivyo, lakini jambo kubwa hasa kwa waajiri ni kufahamu kwamba sasa makato ni 15% yanatakiwa yakatwe kwa ukamilifu na yarejeshwe katika bodi account au ofisi za bodi ya mikopo haraka sana inavyowezekana. Inapokuwa mtu hajafanya hivyo, inakuwa ni kukiuka sheria na ziko kanuni zitakazosema. Sasa mtakumbuka kwamba tulitangaza kuwasaidia kwa sababu baada ya kutizama tuligundua kwamba watu wamepata usugu. Na kusema kweli jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa sana. Baadhi ya watu walionufaika na mikopo wakawa wamekuwa wasugu, ya kuwaomba wadaiwa sugu wajitokeze kwa hiari kulipa mikopo yao. Sasa kwa programu hiyo hiyo ambayo ni programu endelevu ambayo tumeifanya kwa wiki tulianza na wiki 4 tukaongeza kidogo wiki 2 baada ya kupata maombi kutoka kwa wadau mbalimbali, tukaongeza wiki 2 mpaka mwisho wa mwezi huu ili waweze kujitokeza kiasi cha kutosha. Kusema kweli tunafurahi kuwashukuru wadaiwa ambao wamejitokeza mpaka leo, wamejitokeza na kulipa na wengine kupunguza, wanufaika wapatao 42,700 kati ya wale 100,000. Yani mpaka tunapozungumza katika kipindi hiki wamejitokeza wadaiwa 42,700. Na hawa tunawashukuru sana. Wengi kati ya hawa wamelipa, hasa wale wa zamani sana wamelipa kiasi chote, na baadhi ya wale ambao muda wao haujaisha wameanza kulipa, wameingia kwenye mfumo. Tunashukuru sana, tunawapongeza na tunawaomba wale ambao wameanza kulipa na wanatakiwa wamalize kiasi chao kilikuwa kimeiva waweze kufanya hivyo kulingana na muda ambao kila mtu amezungumza. Tulikuwa tunafanya kwa wadaiwa wanapojitokeza, kuna hali tofauti kwa kila mtu. Kila mtu anakuwa na makubaliano yake kulingana na ukomavu, maturity ya deni lake. Kuna mtu mwingine amepewa muda wa wiki 2, mwezi mmoja, miezi mitatu, kulingana na ukubwa wa deni, kulingana na maturity ya deni lake ili aweze kumaliza. Kwa hivyo tunasisitiza kila mtu aweze kukamilisha makubaliano yaliyotolewa kulingana na muda wake. Na kusema kweli, katika kipindi hiki mtakumbuka miaka ya nyuma makusanyo yamekuwa kwenye mwanzoni mwa mwaka. Sasa tunafunga mwaka, tulianza na makusanyo ya wastani wa bilioni 2 kwa mwezi, yakaongezeka mpaka kwenye bilioni 4 wakati fulani katikati ya mwaka, na mpaka mwezi huu, mwezi wa Novemba tunapofunga, makusanyo yetu yamefika wastani wa bilioni 8 kwa mwezi. Kwa hivyo tunashukuru sana walioshirikiana na sisi, wanufaika wanaorejesha, kwa sababu kama mnakumbuka tunasema kwamba tunaporejesha pesa hizi zinatusaidia kupata pesa za kusomesha vijana wetu wengine ambao wana mahitaji ya kusoma.